المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia leo kuwa katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi huu ni miongoni mwa miezi minne mitukufu ambayo mitatu imeongozana na huu umejitenga. Na miezi hii ilitakiwa tukithirishe kutenda kheri, lakini leo ni mwezi 27, 26 kuelekea 27. Ni mwezi ambao laqad ursila an-nabii sallallahu alayhi wasallama, laqad usriya an-nabii sallallahu alayhi wasallama min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa ila ma fawqa sab'i samawati. Laqad usriya laylan ay ba'dan min al-layl. Ni mwezi ambao kuna safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwenda Isra na Miraj, ya kwenda msikiti wa mbali mpaka mbinguni. Safari hii ilikuwa ina miujiza ndani yake na ina mafungu mengi, lakini lengo ni kwenda kuona ishara mbalimbali. Na aliona pepo Mtume wa Mwenyezi Mungu, aliona moto Mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tutahitaja sehemu moja tu. Wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu amechukuliwa na kimbingu na kiwingu kuelekea kwake Allah, kiwingu kilichomfunika kisha kikampeleka mpaka mbinguni. Alipofika Mwenyezi Mungu kusujudu mbele ya Mola wake, na Mwenyezi Mungu kumwambia salma shita tuta, omba unavyotaka upewe. Akasema fulani umempa hichi na fulani umempa hichi, akataja zile fadhila za mitume wenziwe, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia itakhadtuka habibaka, wewe nimekufanya kipenzi changu. Ili la kukufanya kipenzi linashindia wale ambao nimewapa bila kuwafanya mwandani wangu. Ili mwanamkeo akwambie kaka yako umemnunulia nyumba, mdogo wako umempa gari, fulani umempa hivi, sasa mimi umenipa nini? Ukamwambia wewe nimekufanya kipenzi changu, ina shida. Ina maana kipenzi utakuja kupata yale ambayo wengine hawajapata. Na akaanza kumtajia baadhi ya mambo. La kwanza, kumbuka mitume wenzio, kuna mtu nimemtuma kwa ukoo wake, nimemtuma kwa kijiji tu, sauti hizo nini, redio. Lakini wewe nimekutuma kafatan linnas, nimekutumeni kwa watu, nimekutuma kwa watu wote wote wote. Hili la kwanza. Lakini pia nimekupa sabu mathani, Suratul Fatiha yenye kusomwa mara kwa mara, lakini nimekupa fawatihi Suratul Kafi, lakini pia nimekupa aya za mwisho fawatihi Suratul Baqara, akhiri Suratul Baqara, nimekupa aya za mwisho za Suratul Baqara.
Kuanzia pale ya Amana Rasul. Hizi ni katika kanzi, ni katika hazina zangu. Hizi zilikuwa nimeficha katika benki zangu, nikazitoa nikakupa. Na zile aya zile ni miongoni mwa aya ambazo hazikushuka ardhini wala mbinguni, na zimeshuka na malaika wengi sana. Katika aya sita ambazo hazikuteremka ardhini wala mbinguni, na hizi hapa zilikuwa katika maficho yangu, benki yangu, nikakupa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia chengine nimekupa, katika umati wako mna watu ajilla. Allahu Akbar. Kuna watu mioyoni mwao kama vitabu, sawa, eh? Wamehifadhi, kwa sababu watu waliopita kabla yetu, msimulie simulizi ya mtume mwingine aliyopita, maneno matatu tu kashasahau, hawashiki. Lakini hapa kuna watu wana mioyo kama vitabu, na kuna mashekhe wakiamua kutoa visa, kutoa mahadithi, unachoka bila hata kitabu. Watu wao nimekupa. Akaambiwa nimekupa mengi, lakini point mwisho nimekupa swala 50 usiku na mchana utasali na watu wako. Mtume aliondoka akajikuta yuko kwenye ule mti wa Sidrati Muntaha. Jibril akamshika mkono, ambia haya na twende. Wakampita Nabii Ibrahim, hakusema chochote, watizama tu. Alipofika kwa Nabii Musa akaambia watu wako dhaifu wa nguvu, wa afya, wa miili, mimi nimewajaribu wa kwangu na wameshindwa, nenda akamuombe Mola wako akufanyie takhfifu. Mtume akaenda kwa Mola wake, zikapunguzwa mpaka zikafika sala 5. Na ile kwenda si kwamba alikuwa kila saa anaenda kule anarudi, anaenda anarudi, ila alikuwa akisali tu rakaa 2 na akiongea na Mola wake. Lakini pia kupitia jambo hilo, manake tuondoshe hoja ile kusema Mola wake yuko mbinguni ndo ameenda kuongea naye, kwa nini asingeongea huko? Hapana, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameamua kukutana na nabii wake, akutane naye mbinguni, lakini kila pahala Allah yupo. Ndio maana alikutana na Nabii Allah Musa tuli Saina, ila mkutano huu aliamua akakutane na Rabbul Izza wapi? Mbinguni. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe aliamua shani hiyo. Na kwa nini alifanya hivyo? Si linuriyahu min ayatina, lengo tumuoneshe baadhi ya ishara zetu, alama zetu. Sasa bila kuja kote huku kupita, ataona vipi hivyo viumbe? Sallu ala nabii. Inshallah hii habari amma karibu tunaenda kuisoma hapo mbeleni. Tutatumia kitabu cha Hashia cha Sheikh Ad-Dardir ambaye huyu ni mtu wa tarika, amechimba sana kuelezea habari ya Isra wal Mi'raj. Ni katika mashehe wakubwa ambao wameeleza, tutapita na hiyo hashia yake inshallah. Ama leo tuna matangazo mawili. Tangazo la kwanza, baada ya safari yetu ya kwenda mikoani rasmi tumerudi hivi sasa tuko mkoa wa Dar es Salaam, ambao sawa ni sawia ni siku ya Friday, ni Ijumaa Januari tarehe 16 mwezi wa kwanza 2026. Tupo tumerudi kuendelea na tiba zetu, kuendelea na dua zetu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawataki mpaka mwenyewe nirudi, nisharudi. Tangazo la pili, tuna dawa mpya ambazo tutakatuziarifishe mbele yenu. Kuna maradhi yanaitwa kidonda cha ndani. Haya maradhi kitaalamu yanaitwa hemorrhoids. Waingereza wanaita hemorrhoids. Waarabu wanaita mashakir albawasir. Waswahili wanaita mgoro. Maradhi ya bawasiri yanasababishwa na vitu vingi sana, na watu hujua bawasiri ni moja, lakini bawasiri si moja. Maradhi ya bawasiri yankasimu ila thalathati aqsamin au yankasimu min aqsamin kathira. Maradhi ya hemorrhoids, maradhi ya mgoro yanagawanyika makundi mengi au vipengele vikuu vitatu. Maradhi Maradhi haya ni maradhi hatari, kwa sababu yanaweza kumpelekea mtu kupata mradhi saratani. Mtu anaweza akapata saratani, akapata kensa, waliyadhu billah. Maradhi haya yanasababisha mtu kupata maumivu makali, na maradhi haya yana alasafi, yanatoka sehemu nyeti, sehemu ya nyuma. Kwa hiyo ni maradhi kwanza ya aibu, na ni maradhi mabaya, na ni maradhi yana maumivu makali sana. Maradhi ya bawasiri, kabla kueleza sababu za bawasiri ni nini, maradhi haya yako njia tatu. Njia ya kwanza, kuna maradhi ya bawasiri ambayo yani mtu hapo alipo anakuwa tu anatokwa na damu nyingi. Shika simu. Yani mtu hapo alipo damu nyingi inamtoka. Nilikutana na dereva mmoja anaendesha roli, ananiambia, shekhe bwana, nifanyieni Mungu, niombeni Mungu na mnitibie kwa sababu na bleed, maana kubleed ni kumwaga, utafikiri mwanamke au zaidi ya mwanamke. Maanake akikaa kwenye siti yake ya gari akitoka anakamua damu nyingi sana inamtoka. Kwa hiyo kuna maradhi ya bawasiri, sehemu ya haja kubwa inamwaga damu kama yote, ni hatari sana, na mtu anashindwa kuelewa. Lete tu shekhe, nafanya vipi sasa? Kupitia muktadha huo, lete tu, kupitia muktadha huo, hiyo ni habari kubwa ambayo itakayomshughulisha sana. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo ni mtu anamwaga damu tu, damu inamtoka. Na hizi bawasiri hizi tujitahidi zijulikane au zijulikanwe, kwa sababu bila kujulikana mtu unamtibia kwa dawa gani? Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya bawasiri ni kutoa damu kwa wingi. Sehemu ya pili ni sehemu ile ya haja inatoa vidonda, vinaota saa nyingine vipele vigumu kama visunzua, au kuna katika kunakuwa na vidonda kiasi ambacho alhamdulillah rabbil alamin, yahdikumullahu wa yuslih balakum. Sehemu ya pili kunatokwa na vidonda, na vidonda vyake, unajua sehemu za nyeti kwa kawaida zinauma sana, ndio maana mtu akipigwa hufariki. Vile vidonda unamkuta mtu tena kukaa hawezi. Unaona namna mimi nilivyokaa, utamkuta mtu ndani ya daladala anapata tabu kukaa, unamkuta mtu mara kae hivi, yani hawana raha. Wale wanaoumwa wananielewa sana nikisema hiki kitu. Na hii ya vidonda hii, unamkuta mtu akifanya jambo, mfano anasimamia sherehe, anaenda huku anarudi huku, lete lete lete, akiwa hatulii. Allahu akbar! Ile sehemu ya haja ile inamuuma mpaka anazimia, anaumwa, yani yale maumivu yake wanasema anaenda kuzaa na nafuu. Bwana, bawasiri inauma. Haya mashakili bawasiri aisee, wanapata tabu sana. Mpaka nina rafiki yangu huwaga akianza kufanya kazi ile bawasiri ikianza kutoka, anaita ndugu zake wote, anaandika usia, yani anajua anakufa kila dakika, maanake yale maumivu yake kwanza kusema uwezi. Shekhe vipi? Yani kama ndo amefunga hivi na yani hapo unahesabia masaa mawili. Sasa huyo hali wala hanywi, kwa sababu anaogopa akienda chooni anahisi anaweza akaondoka, na anaweza akaondoka kweli shekhe. Bawasiri ya tatu ambayo ni mbaya zaidi, ya tatu ni ule utumbo, nyama inatoka kupitia sehemu ya haja kubwa, na vile inavyotoka ni wakati wa kujisaidia, saa nyingine inarefuka hivi na hairudi mpaka arudishe kwa mkono, nyingine imegoma ndio imebaki huko huko imening'inia hivi. Yaani mtu anaweza akawa amening'inia kama hii mic kiasi hiki cha utumbo. Mimi nishai kumuona mtoto mchanga kazaliwa, nikaletewa, yani ule utumbo ulitoka kiasi hichi. Yaani mtoto yuko hapa maskini anajisaidia huku, utumbo wote umetoka. Ni hatari sana haya maradhi haya, ni Hatari kweli kweli, ni hatari tena hatari iliyokuwa kubwa kabisa. Ndio maana tunasema wale wanaofanya mambo haya ya liwatu waangalie, ni hatari kwa sababu aslul ashiya ibah, asili ya vitu ni halali, lakini vikiwa vina madhara ni haramu. Kwa hiyo tena hivi kama unajihusisha lakini ushacheza na madaktari kujua afya yake, unaweza ukamfumua mtu bawasiri ikawa tena ndo balaa kubwa na kutiana dhiki na kadhalika. Sasa basi, kwa hiyo kwa ufupi, haya ndo matatizo ya mashakira albawasiri, na haya matatizo husababishwa kwanza vidonda vya tumbo, ulcers chronic kwa muda mrefu, mtu kupata choo kikavu, kukatika ile mishipa na kuanza haya mashaka. Pili, kukaa chooni kwa muda mrefu sana, mtu anaenda chooni afu choo chenyewe cha shimo, kile cha shimo hatari, cha kukaa ndo mpango mzima, lakini kile cha shimo, lakini tunacho kile cha shimo kwa sababu uwezo haufanani. Unakuta lile la kukaa sijui ni 12,000 sinki, hai hichi cha kukalia hichi unaambiwa 60,000, utazitoa wapi? Utaambiwa 120,000 mpaka 150,000, 200,000 lile la kukalia. Sasa unamkuta mtu yuko na choo kigumu, kala visamvu maskini, anakula bila kuchagua, kapiga miogo yake, ugali wa dona, choo kikavu na choo cha shimo, na anakwenda kujikamua sawa sawa, mwisho anapata maradhi ya mgoro. Lakini sababu ya tatu, kukaa kwa muda mrefu, kazi za kiofisi kama hivi, mtu anakalia kiti sana, basi hii pia inasababisha maradhi ya bawasiri. Lakini la nne la mwisho, pia wakati wa kuzaa, watu wengi kila akisukuma, kule kusukuma si mchezo, na ukichelewa kusukuma afe mtoto au ufe wewe, wewe unapigwa na madokta, sukuma wewe. Za vile anavyosukuma unakuta anasukuma na mishipa ile ya kujisaidia, anazaa mtoto na bawasiri imetoka. Ni hatari sana, mpaka madaktari wanaingiza vitu fulani fulani ili kusiendelee, maana ni balaa kubwa sana. Lakini nyingine ya mwisho, ukoo. Kuna ukoo, baba anayo au mama anayo, basi kila anayezaliwa anayo mashakili ya bawasiri. Lakini pia na mashetani wanasababisha. Toka zamani tulitengeneza dawa hii hapa inaitwa Mashakiri Bawasiri. Hii ukinywa inatibu bawasiri zote, pamoja na haya mafuta unapaka. Kwa kweli imefanya kazi vizuri sana, na mpaka sasa hivi bado tunaitarajia kuendelea kufanya vizuri. Lakini inshallah, kwa sababu sisi ni watu wa bahthi na tafiti za kila leo, tumepata vitu vingine amazing sana. Tumepata vitu vizuri vizuri. Tukiwa tunaendelea, hii bawasiri ya damu hii imetengenezwa na mmea unaoitwa mfuleta. Huu mfuleta pamoja na asali, yaani mmea huu ukiuchanganya na asali, hata yule mtu anayeharisha damu one time inaisha hayo mashaka yake. Kwa hiyo tumemtengenezea mtu dawa inayoitwa Mashakir Bawasiri Shurbia. Mashakir Bawasiri Shurbia ni dawa nzuri kwa yule mtu ambaye kwa kweli anatokwa na damu sana katika maradhi ya bawasiri na amejitibisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo akipata mfuleta pamoja na asali na baadhi ya vitu vilivyochanganywa, insha Allah biidhnillah atapoa. Kwa hiyo dawa hii hapa ya kwanza. Lakini pia kuna dawa ya pili ambayo msheka pamoja na mwarovela au shubiri, ile bawasiri ya vidonda, basi mtu hii hutumia kupaka, ambao ni msheka pamoja na shubiri. Hii mtu anapaka kule kwenye vidonda one time, biidhnillah vinakauka na kukaa kwa shida hakuna tena, na mambo ya bawasiri yashamkimbia biidhnillahi alkarim.
Yale ni maradhi na hakuna maradhi yasiokuwa na dawa. Lakini dawa ya mwisho konki, utashangaa wewe, yule mwenye bawasiri iliyotokeza utumbo kwa sababu ya kuzaa na mambo mengine ambayo ndio changamoto ya watu wengi, dawa yake unaweza ukacheka, yani unaweza ukacheka kabisa. Dawa yake tumeita dhankal julusi sulhan. Sulhan ndio suluhu yenyewe. Dhankal julusi, dhiki ile ya kukaa ile. Hii dawa yake kuna majongoo fulani wanatengeneza vilinge au konokono, totos, Mr. Totos, Mr. Chawote tulikuwa tumuita shuleni. Ina maana masala haya yalivyo, konokono ni mdudu mwenye kutia kinyaa, lakini ni dawa ya mambo mengi watu hawajui. Mtu mwenye anashirun, mtu mwenye matangotango au mba, basi mara nyingi akiwekewa au yale mashilingi akiwekewa yule konokono yanaondoka. Na kuna mafuta yametengenezwa, sijui ni nchi gani imetengeneza haya, wanaotumia kina mama wengi wengi, unakuta yamechorwa picha za konokono, kwa sababu konokono asababisha kuifanya ngozi kuwa soft kwa one time. Sasa basi yule konokono lile jumba lake limesagwa likatoa unga kama huu. Huu unga unachukuliwa, ule utumbo uliotokeza mtu anamimina kidogo tu, yani inakimbia kama yule konokono ukimgusa anavyokimbia kurudi kwenye jumba lake. Sallu ala nabii. Yani one time anarudi ndani anajificha na ule utumbo, manake ule utumbo unaoning'inia au kwa lugha fupi nyama inaoning'inia. Kwa kweli nyama ile ina taklifu, kwa sababu kwanza inauma sana, lakini wakati wa pili kama ni watu wa faragha wanandoa, basi yule mwenzio anakuwa ana haya kwa sababu kule hakuonekani vizuri na hapendezi, maumbile yale yakiwa vile. Kwa hiyo ili kuto kumtoa haya, kinachotakiwa ni kufukuza ule utumbo, kwa sababu saa nyingine watu wanajitahidi kufanya operesheni, inaenda kukatwa afu inarudi tena, inakatwa inarudi tena. Sasa kuepusha haya mashaka, chukua dawa hii, unapaka kidogo, unanyunyiza kidogo tu, utanishukuru sana biidhnillahi karim. Kwa hiyo kile kiringe cha jongoo na majumba ya konokono yamesagwa vizuri na baadhi ya vitu vimechanganywa, umepatikana usembe huu ajibu ajabu. Kwa hiyo leo tumepata dawa mpya ambayo ya kwanza inaitwa Mashakir Bawasiri Shurbia kwa ajili ya kunywa na kwa ajili ya bawasiri inaodondosha damu tu. Lakini pia tukaona waakan shadidan elbawasir, maradhi makali ya bawasiri ambayo ni mtu kutokwa na vidonda ambao msheka na shubiri vimemiksiwa ndani, mtu anachanganya pale. Lakini dawa yetu ya tatu ya leo tumeona ni dhankal julus sulhiyan, ni hii dawa au sulhan, ni hii dawa ya dhankal julus, tabu ya kukaa kwa kushuka ule utumbo na kadhalika, ambao ni majumba ya konokono na vilinge na baadhi ya vitu vilivyochanganywa ndani yake. Kwa hiyo shimeni dawa hizi tatu, ninachokupa rai. So maradhi haya ni maradhi tata, chukua zote, hata zishakuwa tano, chukua zote jishughulikie bawasiri. Hii imepata ubora kwa sababu inatibu na ulcers ndani na kulainisha hali ya choo ambayo ndio imekusababisha pia kupata maradhi ya bawasiri. Chengine, fuatilia vizuri vyakula, insha Allahu taala ilinde afya yako, utakaa vizuri. Hatuna mengi zaidi ya hayo, tunaomba tuwasiliane kwa namba hizi popote ulipo, tupo, tunaweza tukakutumia dawa hizi zikakufaa biidhnillahi taala. Lakini pia tukakuongezea namba zingine hizi, lakini pia tukakuongezea namba zingine, na mwisho tukakuongezea nambari ya mwisho. Turudie tena kusema tulikuwa safari, lakini hivi sasa tumerudi, na hapa tunasema hapa kazi tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.